Ndugu waandishi wa habari, karibuni tena kwenye shughuli yetu ya matembezi ya amani na maridhiano amani, maridhiano na Mama Samia ambayo yumkini inafanyika tarehe 2 Disemba 2023 kuanzia saa 1:30 alfajiri, saa 11:30 alfajiri, hiyo siku ya Jumamosi ya wiki ijayo. Niliye mbeleni ni Daktari Injinia Athumani Rashidi Mfutakamba, mimi mkurugenzi wa idara ya mambo ya nje, ushirikiano wa kimataifa JMAT. Wanahabari, leo tulikuwa tunataka tueleze tukio lenyewe zima litakuwaje. Kwenye mitandao limekuwa linajitokeza, wengine wamesoma, wengine bado. Lakini shughuli yetu ya matembezi hii, malengo makuu ni mawili. Lengo kuu la kwanza ni kusisitiza umuhimu wa amani na maridhiano kama msingi mkuu wa kuleta maendeleo katika nchi yetu, ambayo yanasimamiwa kikamilifu chini ya jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake wote. Shughuli hii zaidi ya kusisitiza umuhimu wa amani na maridhiano, liko swala kuu la msingi hata katika kujenga uchumi. Unahitaji amani na mshikamano baina ya wananchi, na tumefanya shughuli hii pia kutunisha mfuko wa JMAT. Inafanya shughuli kubwa nchini na nje ya nchi katika kudumisha amani na mshikamano na maridhiano chini ya mwenyekiti wetu Sheikh Alhadi Dr. Alhadi Musa Salim akishirikiana na katibu mkuu Dr. Israel Askofu Israel Maasa Ole Gabriel pamoja na kamati kuu pamoja na idara zake zote. Na tunapata msaada mkubwa kutoka kwa wadhamini wetu. Wadhamini wetu Mheshimiwa Mizengo Pinda ambaye anatusimamia vizuri kabisa katika idara hii. Leo tunakuja kuonyesha tukio hili litakuwa la kilomita, hiyo siku ya Jumamosi, kilomita 2, kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21.1 half marathon. Na washindi wote, washiriki wote watakaokamilisha watapata medali hizi. Hizi medali zina kilomita 5, zina kilomita 2, zina kilomita 10 na zina kilomita 21.1. Kwa hiyo ndugu zangu washiriki, medali zimeshafika. Lakini pia mshiriki atapata t-shirt baada ya kulipa ile shilingi 25,000 ya ushiriki. T-shirt nzuri ambayo ina picha na nembo ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli kazi kubwa anayofanya katika nchi hii kudumisha amani, maridhiano na zile R4, reconciliation, reform, resilience pamoja na rebuild. Nimesema kwa haraka haraka tu lugha ya Kinyamwezi hiyo, lakini maana yake ni maridhiano, mabadiliko pamoja na uvumilivu baina ya miongoni mwetu wa Tanzania. Hii ndio inatufanya nchi yetu iwe kisiwa cha amani na utulivu. Sasa Watu ambao watalipa zile shilingi 25,000 pia watapewa chupa. Chupa zimeandikwa maridhiano, matembezi ya amani, maridhiano na Mama Samia. Ziko rangi tofauti. Sasa sijui kwa nini rangi ya njano haipo au kijani, mimi sijui. Rangi nyingine mimi sitambui bana, lakini nimeona ziko rangi hizi. Ndugu zangu watani wa jadi wanajua, na rangi nyingine ingekuwepo. Lakini chupa hii unapata kwa zile 25,000 unazolipia kwenye lipa namba, ambayo lipa namba yenyewe ni 167 178 92. Labda nirudie tena, ile lipa namba ni 167 178 92. Hii ni namba ya Tigo, lakini ukienda kwenye mtandao hata kama una Airtel au una Voda, inakueleza tu jinsi nenda mitandao mingine, basi unalipa zile shilingi 25,000. Risiti yako ni hiyo namba uliolipa. Unakwenda katika sehemu mbalimbali ambazo tutazitaja za kupata t-shirt pamoja na chupa. Hii medali Mheshimiwa mgeni rasmi Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ndio wale watakaomaliza hayo matembezi ndio watapewa hizi medali. Juzi tulikwenda katika chombo kimoja cha habari, wakasema watu wameandaa matembezi, t-shirt hawana, medali hawana, chupa hawana. Sisi kila kitu kiko hapa jamani, kwa shilingi 25,000. Sasa Grano Coffee pale ukienda kwa keshia pale Mlimani City, ukienda kwa keshia pale unampata keshia Grano Coffee anaitwa Sali. Namba ya Sali pale Mlimani City ni 0699 44 4 888. Kwa hiyo ni 0699 444
Hebu rudia tafadhali. 444
888, 444 888, 0699. Kwa hiyo kwa wingi wetu tujitokeze tupate hizi t-shirts. Sisi tunamshukuru sana mkurugenzi wa Grano Coffee Bwana Salfa Umurzguen, yeye kwa kuona umuhimu wa matembezi haya ya amani, maridhiano na Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yanasimamia amani, yanasimamia maridhiano. Na mimi natarajia kabisa, nilikuwa nazungumza na balozi mmoja rafiki yangu leo, ameniambia yeye anataka pale kwenye maridhiano, pamoja na kuona wanachama wengi wa CCM, lakini yeye anataka aone pia Chadema wapo pale,
ACT.
ACT Wazalendo wako pale, Professor Dr. Lipumba yuko pale na CUF. Chama gani kingine nimekisahau jamani?
NCCR Mageuzi.
NCCR Mageuzi yuko pale, kakaangu Mbatia, CCK nayo yuko pale. Mkuu wa CCK ni nani?
UDP.
UDP. Wote tuje pale, ni maridhiano, kwa sababu mama ameshaleta mazingira wezeshi, ushiriki wa watu kisiasa.
Kina Cheo. Yes.
Watu sasa wanaweza kujieleza kiuwazi zaidi na kiuhuru zaidi, na mshikamano mkubwa na utengamano ndani ya jamii. Waandishi wa habari ni washukuruni sana, tumechukua muda wenu mwingi. Asanteni sana kwa kutusikiliza mimi pamoja na wenzangu. Mimi naamini kabisa na nyinyi siku ile mtachukua kilomita 2, tena kilomita 5, afu unapiga kamera pale kilomita 10, au baadaye unakuja subiria kilomita 21.1 half marathon. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Wabillahi taufik, ada assalamu alaikum.